We are in Lamadi, Simiyu region, Tanzania, and we really thank God for the reception. We've set ourselves for the School of Salvation discipleship classes. We thank God because the representatives from different regions of this country under Pastor Paul Shija, who is our national representative in Tanzania, have come together to listen to the School of Salvation revelations and scriptures. We really thank God because all of them have embraced these true teachings, and majority of them are saying that they have never heard it being taught anywhere. So this is just but the spiritual teachings that we received from the Lord through the servant of God, Dr. D. Carol Williamson. We really appreciate that, and we pray that as we continue to share this truth with different nations, we are believing God to do it for us and bring more plenty of the listeners, so we may prepare a team or an army for Christ in these last days. Thank you very much, and God bless you. We'll keep updating on all that will be taking place. God bless you.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya huu mji. Kwa majina mimi Peter Kibira kutoka Uganda. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hii kazi ya Bwana ambaye natutumikia. Nimeona mambo mengi huku mji wa Tanzania. Injili imehubiriwa, kazi imetendekwa, lakini tunaomba Mungu apate kuzidi kutuongoza, kwani hii kazi ni kazi ngumu. Tumepata neno ya afya, tumepata neno yenye imestahili kupatiwa watu, lakini kitu kimoja sisi watu wengine tujaelewa hili neno, lakini naomba tu Roho wa Bwana apate kutuongoza, apate kutufundisha, apate kutupanua kwa hili neno ambaye tuko tunahudumu, kwani si rahisi mtu kuelewa hili neno isipo Roho wa Bwana. Isipo Roho wa Bwana watu hawezi wakaelewa. Bwana apewe sifa.
My name is Mugarura Godfrey. I thank you very much for the viewers and the listeners at the moment. I am Mugarura Godfrey from Uganda. At the moment, I'm in Tanzania, and I thank God for the opportunity to be here in Uganda and in Tanzania today for the Word of God. This country where you have come, we thank God that it is a nice country. It is a country that is so welcoming. We have learned that these people here, they love visitors, they love people, and they have welcomed the Word of God. The teachings, although there have been some of them new to hear them, the words, the word of the Lord and the word of the truth. But we thank God that as we have continued to interact with them, to share with them, they are so receptive, they are receiving the word wholeheartedly. It is also another thing that we have learned, that people here, they can praise the Lord, worship the Lord wholeheartedly. We thank God that that is something that we have seen people do here. Thank you very much. May God bless you, viewers and listeners. Amen.
My name's Nelson Mreka. I'm from Kenya. I want to thank God for this particular day. It's a good day that the Lord has made. We should rejoice in it. I want to take this opportunity to thank the FCN fraternity for through the grace of God, by the grace of God, being enabled to be in Tanzania. We are here at a place called Lamadi in the country called Tanzania. I want to thank God because of the revelation God is using his servants to discuss or to share the School of Salvation teachings. It's quite impressive. It's so spiritual. It's that we are being given new revelation day by day. I thank God because of his servant, Pastor Philip, and I thank God because of everything that is happening in FCN. What I've learned here, I promise by the power of the Holy Spirit, by the grace of God, I'm going to share it with the brethren there in Kenya.
And the brethren in the church that I do minister. I thank God and I say, may God bless you, may God be with you. Thank you so much.
Welcome once more. This is For Christ Network Africa, School of Salvation, For Christ Network Africa. We are here. This is Lamadi, Mwanza, Tanzania. And now this is the fifth day we are here. Actually, we have gone through all the lessons covered in the chapters of School of Salvation, right from chapter 1. It is wonderfully amazing, and actually we have realized that the world, the church is asleep. It is steeped in the doctrine of man and not based on the doctrine of Jesus Christ, our Lord, who came as a lamb, and now he's a suffering lamb, and now he's coming back as the lion of the tribe of Judah. Actually, he's coming to judge the world. And to this, the church was not really aware about this. And as you can see, these people have come with this great awakening message of the School of Salvation. And it is wonderful. It is amazingly wonderful. It's a blessing. They have received the teachings with all their hearts. And to this, I really welcome you. I thank you. I welcome you to go through the chapters also, that we may see into the new truths. Thank you so much. God bless you. I'm Enos Waswa. I come from Kenya. Thank you so much.
Kwa majina naitwa Pastor Paul Elias Shija, mtumishi wa Mungu, director wa FCN Tanzania. Namshukuru Mungu kwa neema iliyo juu ya neema. Tumekuwa na kongamano hapa Tanzania katika eneo la Lamadi na tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa na ya ajabu, na semina inaendelea vizuri kwa heshima na kwa utukufu wa Mungu. Watu wanafunguliwa na kubarikiwa, na tunashukuru pia kwa uongozi wa FCN makao makuu, mtumishi wa Mungu Dr. Dikalo Williamson na timu nzima ya For Christ Network Afrika na duniani kote kwa ajili ya uwezeshaji kwa kuhakikisha kwamba mafundisho yanaendelea vizuri. Tunashukuru Mungu, kongamano hapa Lamadi Tanzania limefanyika vizuri, watu wamebarikiwa na wanaendelea kubarikiwa kwa utukufu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashukuru kwa yote ambayo yamefanyika na tuna uhakika Mungu ataendelea kutenda kwa utukufu wake. Hii mbegu ya neno iliyopandwa itamea na kustawi kwa utukufu wa Bwana. Mungu awabariki watumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia katika jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu, ametupa neema na upendeleo. Tumekuwa na wiki la baraka mwezi wa 4 huu katika nchi yetu hii ya Tanzania, hapa Simiyu, mji wa Lamadi. Nikianza na majina yangu, ninaitwa Prosper James, nimeokoka na mpenda Yesu. Hapa tu tuko kwa ajili ya kujifunza masomo ya shule ya wokovu kutoka kwenye shirika letu la For Christ Network Africa. Tunamshukuru Mungu sana. Tunaendelea kupata uzoefu kila wakati, kila siku. Siku zinavyozidi kwenda tunayaelewa masomo na kwa kweli yanakuwa ni baraka sana. Namshukuru Mungu kipekee sana mwalimu wetu Philip Khaemba kutoka pale Kenya ambaye ndio kiongozi wetu wa Afrika. Namshukuru pia hata kiongozi wetu Tanzania Poshija pamoja na katibu wake Yusto. Kwa kweli ni watumishi wazuri, wametusaidia hapa. Tumekuwa na wakati mzuri na wageni wetu, tumebarikiwa, hatujapungukiwa, tumepata chakula. Sisi wenyeji kwa kweli tunajivunia kupokea wageni kutoka mataifa matatu, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Kwa kweli tumemwona Mungu, tumekuwa na wenzetu, wamefanyika baraka sana. Kwa hiyo hivyo sasa ninawasihi watu wengine wengi kwamba hebu tujiunge na hili shirika la For Christ Network Africa. Lina masomo mazuri ya kumbariki mtu na kumpeleka mbinguni.
Santeni sana na Mungu wa mbinguni awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Gabriel Jeremia, natokea Tanzania, mkoa wa Mwanza. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee ambayo amenijalia mimi binafsi, lakini pia na wenzangu kuwa sehemu ya kongamano hili zuri la baraka la For Christ Network, hasa kwa hapa Tanzania kwa kipindi hiki cha mwezi wa 4. Mimi nilialikwa kama mshiriki wa kongamano hili na kwa kweli kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza. Kitu cha msingi kabisa ambacho nimejifunza, nimegundua kwamba kuna vitu ambavyo nilikuwa naamini na vifahamu kama Mkristo na kama mtumishi wa Mungu, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa sijavifahamu vizuri. Na kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimejifunza vizuri na nimeona kabisa ni mafundisho sahihi, mafundisho mazuri, na mimi binafsi yamenijenga, yamenisaidia kuelewa baadhi ya maeneo ambayo nilikuwa sina ufahamu nayo, lakini pia kuniongezea ufahamu mwingine zaidi katika yale ambayo nilikuwa nayafahamu. Na mfano katika eneo la utoaji, lakini pia katika eneo la usimamizi na kusimamia kazi ya Mungu. Kuna wakati nilikuwa nafikiri kwamba mimi natakiwa niwe treated kwa namna hii, lakini kumbe kuna namna ambayo nitamani nilitakiwa nifanye kama kiongozi na kama mchungaji. Kwa hiyo mimi nishukuru sana. Lakini jambo la pili, nimefurahi kwa sababu kongamano limekuwa la baraka, limekutanisha watu wengi ambao isingekuwa rahisi kuwafahamu kwa wakati mmoja, especially ndugu zetu kutoka Kenya. Na hivyo basi nashukuru viongozi wangu ambao wamenialika, especially director wetu wa Afrika Pastor Philip, lakini pia na viongozi wangu wa Tanzania, mkurugenzi wangu Paul Shija pamoja na katibu mchungaji Yusto. Mimi nawashukuru sana kwa kunikaribisha katika kongamano hili na Mungu awabariki. Nashukuru sana, hope tutakuwa na wakati mwingine mzuri kwa nyakati zijazo. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wiki hii ya baraka ambayo tumeendelea kupata wageni sisi ambao ni wenyeji katika eneo hili. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Filimon Rudomya, na kwenye huduma hii ya FCN mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Mara. Hivyo ninazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ujio wake ambaye ni direkta wetu wa nchi kutufikishia habari hii hadi huko kwetu Mara. Na pia ninashukuru ambaye ameanzisha maono haya, kwa sababu ni maono ambayo yanaendelea kutujenga sana katika maisha yetu ya kiroho. Na nimshukuru sana direkta wa Afrika, Mchungaji Filipo kutoka huko Kenya, anaendelea kutufundisha vizuri. Kwa hiyo semina hii watu wetu walioweza kutoka sehemu mbalimbali, kila ni wakati ninapoenda katika makundi mbalimbali, kila mmoja anazungumzia kwamba amebarikiwa sana. Masomo yote ambayo tumeweza kujifunza yamekuwa baraka sana. Hivyo Mungu aendelee kutubariki, na tunaomba tena semina nyingine ili tuendelee kubarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen.
Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. I would like to take this opportunity to thank God because He has done a lot to us. From when we reach here to Tanzania, some of us come from far away from here. Like me, I'm coming from Rwanda, Kigali, traveling all along to here, Tanzania. Lamadi is very far. That's why I would like to say thank you, God. Also, my name is Pastor Rudakubana Wilson from Rwanda. I appreciate the way how they have hosted here. They host very good, and the word of God, they have received the word of God, especially the widow. I've touched my hand Because of widow, and we God help them. We just try to help them through Holy Spirit and physical touchable like money, which will help them to solve their problem at their houses. And I thank Director Filippo, Director of Africa, for organizing this meeting. And I thank those from Tanzania, leaders from Tanzania, because they have received us, they have helped us as they can. I would like also to appreciate the whole Tanzanian for how they received the word of God, especially the word of God, the all chapters that we try to teach, they have received and they appreciated, as you see in their face, as you see, as we discuss with them, they have received the word of God. And God will help us to continue to the other parts of Tanzania and the other parts of Africa. Thank you.